Imesimama kama nanga katika damu ya mkombozi wetu Kristo.
Hatutikisiki,
Hatutikisiki, hatubabaiki, hatutetemeki, tunasonga mbele. Tunasonga mbele.
tunasonga mbele.
Tunasonga mbele. Hatutikisiki, hatubabaiki, hatutetemeki, tunasonga mbele.
Mioyo yetu iko tayari Bwana, nafsi zetu zinakuonea wewe kiu Yesu, tunakuonea shauku Masihi, tunahitaji maneno yako ya uzima, maana neno lako Yesu wa Nazareti linatakasa. Naomba neno lako linapoenda kupita Jehova, tutakase kwa kweli yako, maana neno lako ni kweli, ikatutakase Bwana, kawe sababu ya kuponya majeraha, kawe sababu ya kuisha nafsi na roho zilizoinama Bwana Yesu wa Nazareti. Namuinua mtumwa na mtumishi wako mbele zako Baba, umemchagua tena ukamchagua katikati ya wengi, umempaka mafuta Yesu asimame mbele yetu, nami namleta kwako, umtumie kama upendavyo. Teka fahamu zake, akili na mawazo na kinywa chake Yesu, ili akanene kile ambacho umekikusudia, ili Yesu kitakapotoka kikatoke na nguvu ile, ikawa sababu ya sisi kuvuka. Na Yesu tunajikabidhi mikononi mwako sasa, tuko tayari kusikia Mfalme. Ndipo naliteka anga Mfalme, naliteka anga kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho yote iliyoatamia anga, uweza wote wa kuzimu uliojihuzurisha, napangua kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natiisha kila uweza wa kuzimu, kila nguvu ya kupinga ujumbe, roho ya kupindua neno la Mungu naisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, ninakualika na nguvu zako, mbingu zikafunguke na anga liwe wazi. Yesu, ushuke na kusema na mioyo yetu, ni katika jina lako na wote waseme amen.
Ukitaka kutembea na Yesu unahitaji. Sasa tutaanza moja, tutaenda mbili, tutaenda tatu. Lakini nataka nikwambie, hata wewe unajua kwamba lazima ukitaka hata kusafiri, yes, nitengeneze vizuri. Ukitaka hata kusafiri kwenda nje ya nchi, kuna vitu unavihitaji. Lazima uwe na passport. Hapo ni nje ya nchi. Lazima uwe na visa. Lazima uwe na kibali cha kukuruhusu kufanya kazi huko au kusoma huko. Lazima upimwe mpaka afya. Ni lazima uangaliwe. Lazima uhusike na balozi ya nchi husika. Sasa kuna mambo unayahitaji utayahangaikia. Na mimi nataka nifundishe, hata Yesu Kristo ukitaka kutembea naye hapa duniani mpaka mbinguni kuna masharti. Basi Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, manake waliookoka,
Ninyi mkikaa katika neno langu,
ninyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Tena mtaifahamu kweli,
Tena kwa kukaa ndani ya neno langu mtaifahamu kweli,
na hiyo kweli itawaweka huru.
na hiyo kweli ambayo mliifahamu ndani ya neno la Yesu Kristo itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza unapotembea na Yesu unahitaji neno. Ninyi watu mliomwamini, mlioniamini Yesu, ni Yesu anasema mkikaa ndani ya neno langu, maana maneno ambayo ameagiza Yesu, mkikaa ndani yake mkiyafundisha, akisema usiibe ukakaa katika kuiba, akisema kwamba leo ni siku ya Sabato muabudu ukamwabudu, akisema kwamba utii sheria zake na amri zake ukatii, utakuwa mwanafunzi wake. Wanafunzi wowote ni pamoja na kufundishwa, na kama ni kufundishwa ni pamoja na kufaulu. Kwenda shule sio shida, kufaulu shule ndio ngoma. Ndio maana kuna tofauti kati ya kwenda shuleni na kwenda kusoma. Mkikaa ndani ya neno langu, maana anawaambia mkiyashika maneno nayowafundisha, hapo moja mtakuwa wanafunzi wa Yesu. Maana mtakuwa na chapa za Yesu kwenye mioyo na kwenye nyendo zangu, na kila utakalofanya litafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yeye mwenyewe ni mafanikio. Yesu asifiwe sana. Hiyo. Kwa nini? Lile neno limekufaa. Wewe chukulia unapita kwenye vita, halafu unafika kwenye kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza, ninatoa mfano mstari ule wa 6, halafu Biblia inakuuliza, je, sie mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo shujaa, usiogope wala usifadhaike, maana Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kila uendako.
Sema amina. Halafu unasikia nguvu, unasema yani Yesu ananiamuru, sio ananiambia, ananiambia we huo hodari. Maanake anatoa amri, halafu anakuhakikishia kokote unakopita, kwa sababu uko na yeye utashinda. Mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema mwanzo kulikuwa hapo na neno, na neno alikuwa hapo kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa hapo na neno, na huyo neno, wacha nisiende mbali, ni Mungu mwenyewe. Huyo neno ni Yesu Kristo. Maanake neno la Yesu li hai, ndio maana haibadiliki. Nataka nikwambie vitabu vyote vinapitwa na wakati isipokuwa hiki. Ni kitabu cha ajabu. Akija mtu mwingine akisoma hapa anapata ufunuo tofauti. Ndio maana kila mtu anayefundisha, nikifundisha hapa, mwingine akifundisha unabarikiwa pia. Anaweza akafundisha watu mkafunguka kabla hata hajaomba. Ndio maana maneno ya Yesu mara nyingine tukimaliza kusoma hivi tukiingia kwenye maombi, watu wanafunguka kuliko hata maombi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo anasema huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo ya kufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Umenielewa? Yaani hilo neno, huyo Yesu Kristo ambaye anataka uwe na neno lake, hilo neno lenyewe ni nuru yako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10. Mstari wa 10. Hapo hapo. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Yesu asifiwe. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na, si ndio? Lakini aliziumba kwa nini? Kwa neno. Maana neno lake ukiwa nalo ndani yake ni uumbaji. Yesu asifiwe. Yaani neno ndio limefanya kila kitu. Ndio maana neno la Yesu linaweza kukutoa mahali. Naweza nikakuombea mpaka nikalia, lakini nataka nikwambie ukifika pale ukumbuke. Lakini neno lake likiingia kwenye moyo wake, hata unapopita pagumu, utalisikia likikwambia usiogope. Usiogope. Neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 360 na. Na Yesu ale amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho, yaani Roho Mtakatifu, muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia, yani hizo siku 40, aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa wewe ndio mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Hata nikiishia hapo, hayo mengine utasoma. Yesu anapita mahali pagumu. Siku 40 hajaona maji, siku 40 hajaona kitu. Mwili wake wa roho wa damu na nyama unapepesuka. Ibilisi anakuja, anaona ile nguvu alionayo, anamwambia, ndugu, ninajua uwezo ulionao, ukitamka itakuwa. Yaambie mawe yawe mikate, njaa ya siku 40 itakuua. Yaambie yawe mikate. Yesu akamwambia, unisikilize shetani, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana ni maisha. Neno la Yesu linalotoka kwenye kinywa chake ni maisha yako. Neno la Yesu ni maisha yako. Neno la Yesu ni maisha yako. Wacha nikwambie, Yesu akisema, hata wanadamu tukisema hapana, itakuwa. Neno la Yesu ni maisha yako. Sema, neno la Yesu ni maisha yangu. Amen. Ndio maana nisikilize, ukienda kuomba kazi akakuomba rushwa, akakwambia bila rushwa, mwambie siishi kwa ajili ya hii kazi tu, naishi kwa sababu Yesu amesema niishi. Nitabarikiwa kwa sababu Yesu amesema nibarikiwe. Kuwa mjeuri, wacha kung'ata kucha. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi mchungaji mwema. Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Yesu asifiwe. Can you?
I am the good shepherd.
Mimi ni mchungaji mwema, ni Yesu anasema.
As the Father knows me and I know the Father.
Kama vile Yesu baba yake Mungu anavyomjua naye amjuavyo Baba.
In the same way I know my sheep.
Vile hivyo hivyo, vile vile ninajua kondoo zangu au walio wangu,
and they know me,
na hao walio wangu wananijua,
and I am willing to die for them.
na niko tayari kufa kwa ajili yao.
There are other sheep which belong to me that
Yesu. Kuna wengine ambao ni kondoo zangu lakini wako nje,
they are not in this sheepfold.
hawapo hapa sasa hivi.
I must bring them.
Ni lazima niwalete,
They will listen to my voice,
wataisikia, wataisikiliza sauti yangu.
and they will become one flock with one shepherd.
Wanao watakuja, watakuwa na wao ni wamoja, na watakuwa na mchungaji mmoja kupitia sauti ya Yesu. Sema amina. Wacha nikwambie wale wapenzi wa mpira wao kule Ulaya, ngoja nikwambie, mashabiki wanakuaga na filimbi kama hujajua. Mashabiki wanaingia na filimbi, lakini nataka nikwambie inachowezesha wachezaji wa wilaya wa huko Ulaya, hawa wanaocheza ligi za Europe and whatever, wanajua filimbi ya refa kuliko. Kama shabiki akiona timu yake inafungwa, anaitoa anapuliza birrrr, anajua hii ni ya shabiki, alafu anaenda anafunga goli. Kama hujui hiyo sauti kwamba filimbi ni ya nani, alafu anasimama, alafu mpinzani anakuja anaondoa mpira, watakuua. Wacha nikwambie, kama wanadamu tena wanaocheza mpira wanajua sauti ya filimbi ya refa, kwa nini wao usijue ya Yesu? Ni lazima ujue sauti ya Yesu. Sauti ya Yesu ni tofauti na sauti zingine. Mashabiki wa mpira wanajua hii filimbi ikipulizwa wanasema hii ni ya refa. Ikipulizwa na mnyang'anyi aliyeko uwanjani wanajua hii ni ya kibaka ambaye hataki nifunge. Mstari wa kwanza na wa pili.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, tena ukaisikia kwa bidii, maanake unautafuta uso wa Mungu sana,
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote,
na unatunza kile alichokuambia na kufanya alichokueleza kwa sauti. Naomba kuna watu wanaama wewe.
ndipo Bwana Mungu wako
Ndipo huyo Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu
atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani,
atakapokuinua kila mtu akuone juu ya hii dunia,
na baraka hizi zote zitakujilia
na baraka hizi zote sio chache zitakujilia na kukupata.
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Lakini chanzo cha kubarikiwa na hizo baraka kukupata ni kuisikia sauti ya Yesu.
Amen. Utabarikiwa mjini,
Hapa mjini, liwe jiji la Nairobi, liwe jiji la Arusha, iwe Johannesburg, iwe kule Marekani, utabarikiwa ukiwa mjini. Sema amina.
utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa na mashambani, kila shamba lililoko mahali kuna umeme au hakuna umeme, kuna maji au hakuna umeme, maji ukikanyaga utabarikiwa. Amina.
If you obey the Lord your God
Kama ukimtii Bwana Mungu wako
and faithfully keep all his commands
na kuisikia na kutunza yote aliyokuamuru kwa uaminifu,
that I'm giving you today,
alizokuamuru leo, anazokuamuru leo, sema leo. Kwa hiyo tunaongelea habari ya sasa. Umenielewa? Hiyo inaenda vizuri zaidi. Atakazokuamuru leo. Endelea.
he will make you greater than any other nation on earth.
Atakuinua kuliko kila aina ya taifa hapa duniani.
Obey the Lord your God,
Mtii Bwana Mungu wako,
and all these blessings will be yours.
na baraka hizi zote zitakuwa zako.
The Lord will bless your towns and fields.
Bwana atakubariki mjini kwa vipimo vya kujaa na kusukosuka.
The Lord will bless you with many children,
Yesu atakubariki uwe na watoto wengi mpaka wengine walale nje kwa ajili ya kuwa wengi.
with abundant crops,
Atakupa mazao mpaka mengine utaiombea kwa jirani,
and with cattle and sheep.
na ng'ombe na mbuzi na kila kitu. Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inataja vizuri maana mpaka watoto. Yaani uwe na watoto, unakuta una watoto huko ndani ya mwenee, kwa hiyo wengine inabidi msukume ukuta ili mlale vizuri. Amina. Ila mnakuwa wengi. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. First Corinthians chapter 12, chapter 2. Mlango wa pili, naomba nisome mstari wa 10 mpaka wa 11. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, yani Roho Mtakatifu. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajua mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamu ila Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote ambaye anahitaji kutembea na Yesu lazima awe na Roho Mtakatifu. Naomba amina.
Kwa nini? Roho Mtakatifu ndiye tuliachiwa. Wakati Yesu anapaa alisema atatuachia msaidizi. Ni lazima uwe na Roho Mtakatifu akusaidie. Huwezi kufanya wewe mwenyewe, unahitaji msaada wa Yesu. Lakini mbili, Roho Mtakatifu ni Yesu ndani yako. Sema ni Yesu ndani yangu. Kuna mambo Yesu ambayo anayasema. Kuna mambo ambayo Yesu akitaka kutupiga kama kanisa, Roho Mtakatifu atainuka, atakwambia. Mauti ikija nyumbani kwako utaiona. Kwa nini? Yesu anazungumza na mimi kupitia roho zetu. Kila mtu Yesu anaongea naye ulimwengu wa roho. Biblia inasema nao waniabuduo halisi wataniabudu katika roho na hiyo ndio kitu. Ndio maana ibada bila Roho Mtakatifu ni sifuri. Ni lazima asubuhi nije hapa na ambayo Roho Mtakatifu ameniambia tuyaombe kwanza. Yesu asifiwe. Ni lazima kama tukija hapa ni utaratibu wa dini. Ni lazima Roho Mtakatifu atuongoze anavyotaka Yesu. Ni lazima akisema ibada ni saa 7, tunakuja saa 7. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafunua mpaka mafumbo ya Mungu. Utajuaje? Ni lazima Roho Mtakatifu akufundishe. Kabla sijaenda mbali, wacha niende hapa. Yohana mlango wa 4 mstari wa 21 hadi 24.
Jina la Yesu.
Amina.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mama, uniamini,
Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
saa inakuja ambayo mtaenda kwa utaratibu wa dini yako unayoifahamu, wala hamtaelekea huko kwenye dini yenu inayoitwa jina fulani Yerusalemu kama hii.
wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua,
Kwanza mnaabudu kitu msichokijua, ndio maana mkifika mnadaiana kwanza pesa ya mchango na sadaka ya kusukwasukwa.
sisi tunaabudu tukijuacho,
Sisi Yesu pamoja na walio ndani yake tunamwabudu Yesu tunayemjua, tunamwabudu Yesu tunayemjua, ndio tunamjua, maana anakujaga. Yes.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kwa sababu wokovu unatoka ndani ya Yesu Kristo, ndio maana tunaabudu tunachokijua, maana tumeokoka. Sema amina. Endelea.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo,
Lakini saa inakuja, lakini ni sasa hivi, muda huu
ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na
ambao tunaomwabudu sasa, tunamwabudu Yesu katika roho na kweli, tunamwabudu Yesu katika roho na kweli. Huo ndio ukweli. Tunamwabudu katika roho na kweli, maana anatuongoza yeye. Amina.
kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
Yesu anatafuta mtu kama wewe umwabudu katika roho na kweli. Sema amina. Mwambie Mungu ni roho.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, na wanaomwabudu wote lazima wamwabudu kwenye roho na kweli. Acha mtumishi. Kadhalika Roho nayo tusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Naye aichunguzaye mioyo anayejua nia ya Roho ilivyo, ya kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote hufanya kazi pamoja na wale, yeye hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuomba, wapendwa, hatujui kuomba itupasavyo. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atufundishe. Mahali pengine Biblia inasema mmeomba vibaya ndio maana hamjajibiwa. Kwa nini hatukuomba katika Roho? Mmenielewa? Biblia inaposema maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Mungu, maana yake ni maombi ambayo wameomba ndani ya Roho. Ndio maana ni lazima kila mtu ajazwe Roho Mtakatifu. Kujazwa, unaweza ukajazwa usinene, lakini anaongea hujawahi kuwa. Ndio maana wacha nikwambie, akija mtu kanisani akaleta unabii wa uongo, Roho Mtakatifu atakwambia. Akaja mtu akasema oh, sijui 1 2 3, utasikia huko ndani hiyo kitu taa nyekundu inawaka. Nasema sio, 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 sio. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu sasa hivi akikutokea hapa, Roho wa Mungu akakwambia usiingie tena hapa, nisubiri pale nyumbani, ninataka tuanze mimi na wewe kazi, alafu wewe usielewe ukaja hapa utapata shida. Imani thabiti au imani yenye matendo. Ibrania 10:38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki ya Yesu, Lazima aishi kwa imani. Hata kama daktari amekwambia hauponi, lazima uamini kwamba unapona. Hata kama hali ya uchumi wa dunia ni mbaya, lazima uamini kwamba hali ya uchumi wa mbinguni ni nzuri kuliko wakati mwingine wowote. Ndio wakati watu wanasema wewe tunaelekea wapi, wewe unasema ninamuona Yesu. Huu ni mwaka, mwaka wa kibali. Wewe unaona kibali kwenye huo mwaka. Wanasema sijawahi kuona mwaka mgumu kama huu. Ni kwao. Wewe ni mwaka wa kibali. Wewe ni mwaka wa kutoka. Wewe ni mwaka wa kuinuliwa. Watu wakihesabu umri uliopita, wewe ndio unaona Yesu ni kama ulikutana naye jana. Ndio safari imeanza. Yesu asifiwe. Unakuwa na imani, watu wanasema hamna, huu ulokole hamna, mpaka uchanganye. Waambie wao ndio wachanganya madawa. Wewe unatembea na Yesu mmoja tu, una imani na huyo Yesu. Yesu asifiwe. Hautaangalia hali ya kisomo chako, hautaangalia hilo tatizo limekaa nalo miaka mingapi, hautaangalia watu wanasema nini. Wewe unamwamini Yesu kwa sababu unamwamini. Pale unakomwamini njia iko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi kwa imani. Yakobo 2:14. Naomba nisome katika jina la Yesu. Waraka wa Yakobo mlango wa pili mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Hivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo na matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema, na mashetani nao waamini na kutetemeka kwamba Mungu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu si kitu kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona ya kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na kwamba imani ile ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Yesu asifiwe. Imani yoyote isiyo na matendo imekufa, si ndio? Maanake mtu yeyote mwenye imani ambaye haingizi matendo anatembea na maiti. Hiyo ni maiti yake anabebaga. Zika hiyo maiti, peleka mochwari hiyo maiti. Imani yoyote yenye matendo iko hai. Imani inatenda kazi kwenye matendo. Imani ya kusema unaamini usichukue sio imani. Ndio maana nawaambia watu, ukishaamini kwamba Yesu anakupa kazi, chukua barua, peleka. Fanya kitendo cha imani. Unataka uwanja, unataka shamba, make survey. Zunguka tu taratibu. Alafu ukifika mahali sema ni hili eneo Yesu ndio ninataka. Bwana Yesu asifiwe. Swala la pesa hilo linamhusu. Yesu asifiwe. Biblia inasema wenye nguvu ndio watauteka ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni unatekwa na watu wenye nguvu ya imani ambao wanaamini Yesu akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho ni upendo. Mwisho la mwisho kabisa ni upendo. Watu wote wanaohitaji kutembea na Yesu lazima wawe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na upendo. Mathayo 6:14. Sawa, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Tende mahali pengine, nitakwambia kwa nini nimesoma hiyo. Korinto wa pili, mlango wa pili, mstari wa 10 na wa 11. Naomba nisome. Lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami nikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Sasa twende Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka hapo nitakapoishia. Japosema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kuzijua siri zote na maarifa yote, japokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi sio kitu. Tena nikitoa mali zangu zote nikawalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Upendo unaweza kuvumilia, kufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautabakari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake wenyewe, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie, siku moja watu wakamwendea Yesu akamwambia, je, amri iliyo kuu ni ipi? Akawaambia, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mwambie mwenzako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Upendo ambao sasa hivi uliopo wapendwa ni upendo wa vitu. Wale wenye vitu hata huko makanisani mnakoabudu ndio wanaopigiwaga simu na wachungaji, ndio wanaotembelewaga. Wale ambao hamna kitu hamjulikanagi. Hata jina lako hujulikani, unajulikanaga wakati wa michango tu ndio unatafutwaga. Upendo umeama. Hata kama ukiwepo unafanya nini? Tusipopendana. Na mtu mwenye upendo ana nguvu ya kusamehe. Lazima uweze kusamehe ili upende wako. Usipoweza kusamehe ni sifuri. Upendo unabebana na nguvu ya msamaha. Ni lazima usamehe waliokukosea. Ni lazima uweze kusamehe watu ili Yesu Kristo akusaidie kupambana nao. Lakini ukiwekea chuki utaweza. Leo hii makanisa na makanisa hatusalimiani. Huduma na huduma hatuingiliani. Ukienda kwa hii unaambiwa huyo anatumia Freemason. Ukienda kwa hii unayo unaambiwa anatumia majini. Ukienda kwa huyo anakuambia huyo ni mpinga Kristo. Lakini hiyo yote ni kukosa upendo. Leo hii hata tangazeni mkutano wa Injili, wanaokuja kwenye mkutano wa Injili wa makanisa mengine kikao, upendo uko wapi? Baba, nakushukuru nimemaliza maneno yako. Asante kwa sababu uliniambia mtu yeyote anahitaji kutembea na wewe awe na upendo, awe na imani thabiti, awe na Roho Mtakatifu, awe na sauti yako ya kumuongoza, na awe na neno lako ambayo ni wewe Yesu. Nimeyasema yote haya, ninaomba Bwana sasa ukatembee na watu katika jina la Yesu.